فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, Uislamu umezungumziaje kuhusu kuzuru makaburi na kuna hekima gani katika hilo? Aljawab, laqad bayyana alislamu hawla alqubur wa ziyarati alqubur wa ahmiyati ziyaratiha walhikami min ziyara. Jawabu ni kwamba Uislamu umezungumzia kuhusu makaburi na kuhusu ziara ya makaburi na vile vile kuhusu hekima za kutembelea au kufanya ziara katika makaburi. Wa hunaka hadithun mashhurun wa huwa hadithun sahihun yaqulu fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkiru bil akhirah wa tuzahidu fi dunya, wa fi riwayatin ukhra wa turaqiqu alqulub. Katika hadithi ambayo ni mashuhuri, ni hadithi sahihi, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimekukatazeni, yani huko siku za nyuma, nilikuwa nimekukatazeni kufanya ziara katika makaburi, ama sasa yatembeleni, yafanyeni ziara, kwa sababu hakika ya ziara katika makaburi yanatukumbusha makaburi yale kuhusu akhira, na yanafanya nyoyo kuwa nyepesi, nyoyo laini, na yanafanya mtu apunguze pupa ya dunia, tuzahidu fi dunia. Kwa hivyo hizo ndo katika hekima miongoni mwazo, na ndo kubwa katika hizo, kwa sababu mauti yatosheleza kuwa ndio mawaidha makubwa, kafa bil mauti waidha. Na ndio maana zikawekwa taratibu za kutembelea makaburi, na katika hayo miongoni mwayo katika adabu ziara ni assalamu ala ahli alqubur walistighfaru lahum, ni kuwatolea salamu wale watu makaburini na kuwatakia msamaha. Ukasema mathalan, ziko riwaya mbalimbali na matamshi mbalimbali, almuhimu kila mmoja anaweza kutamka kwa kadri ambavyo ataweza, muhimu tu iwe katika maana kama ilivyokusudiwa katika hadithi, na akiweza kutumia lafudhi ambayo katika sunna imekuja, basi hivyo ndio bora zaidi, kwa kusema assalamu alaikum ahla diyar au assalamu alaikum dara qaumin mu'minin antum bina salafun wa nahnu insha Allahu bikum lahiqun, antum bina salafun wa inna insha Allahu bikum lahiqun, rahima Allahu almustaqdimina minkum wa rahima almustaakhirin, au yarhamu Allahu almustakhirin mustaqdimina minkum wa yarhamu almustaakhirin, kwamba unawatolea salamu kwamba amani iwe juu yenu enyi watu wa nyumba hizi, ahla diyar, au assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, kwamba amani iwe juu yenu enyi au enyi mliopo katika nyumba hii ya waumini, makaburi ya Waislamu hayo. Na kwamba ukasema kwamba awarehemu Mwenyezi Mungu waliotangulia miongoni mwenu na awarehemu waliokuwa wako nyuma yenu. Nyinyi ni katika mliotangulia, au nyinyi ni watangulizi wetu, na sisi akitaka Mwenyezi Mungu tutakuwa ni wenye kuungana na nyinyi. Hiyo ndio katika matamshi imekuja namna hiyo, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi akitaka Mwenyezi Mungu, yani wakati wowote kwa kadari yake mwenyewe, basi tutakuwa ni wenye kuungana na nyinyi, tutakuwa na nyinyi katika nyumba hizi. Bila shaka matamshi hayo yanampa mu'min ukumbusho mkubwa sana kwamba kama walivyo hawa na wewe utakuwa kama hawa. Kanu kama kunna au kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu, walikuwa wao hawa kama nyinyi mulivyo na nyinyi mutakuwa kama wao walivyo. Waliishi kama tulivyoishi sisi, na wao wamekufa na sisi tutakufa kama wao walivyokuwa wamekufa vile vile.
Kwa hivyo hii inakumbusha mtu akhira, inamfanya aipe nyongo dunia na inafanya moyo wake kuwa laini. Kwa hivyo hayo ndio machache katika maelezo ambayo yanahusu hikma, na hii hasa ni kwa upande wa wanaume. Wanawake wanatakiwa katika fatwa zimekuja za maulama, ikhtilafu za maulama, lakini kubwa ni kwamba wanawake wanaruhusika kwa kadri ya mara chache mno wasitembelee makaburi kwa mara nyingi, kwa kuwepo hadithi ambayo imekataza kukithirisha wanawake kutembelea makaburi, kwa sababu wanawake mara nyingi wanakuwa nyoyo zao ni nyoyo laini sana, wanaweza kufanya yaliyokuwa hayafai kufanywa wakati ambapo wanaona makaburi. Ndio maana akasema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la'ana Allahu zawaratil qubur, amewalaani Mwenyezi Mungu wenye kutembelea sana makaburi katika wanawake. Japo kwa hadithi pia na ikhtilafu, lakini kubwa ni kwamba wanawake wanatakiwa wao ziara zao ziwe ni mara chache zaidi kuliko ziara za wanaume, pamoja na kuchunga mipaka ya sheria katika kutoka kwao na katika kule kuhimili nafsi katika yale ambayo wanayaona katika mazingira yale. Wallahu ta'ala alam.